Movie inaanza, kuna huyu madamu mpya kwenye hii ofisi anaitwa Benita. Sasa kipindi ameingia hapa akamwambia msaidizi wake kwamba nahitaji watu wote kwenye kikao. Sasa aliyekuwa kwenye hii ofisi alifariki. Sasa huyu madam ndo kaja kushikilia hiyo ofisi. Sasa ile ndo anataka kwenda ofisini hivi, akakutana na huyu mchizi mfanya usafi. Mwamba akamgonga pale, akamwagia maji kidogo. E bana, Benita alimaindi kweli kweli yani. Mchizi kabidi kuomba msamaha na kumwambia kwamba samahani madam, naomba nikufute. Madam akamwambia kama nani na nani amekupa ruhusa kunigusa? Nataka kujua jina lako. Mshikaji akamwambia madam, sio sawa kwa sasa kujua jina langu. Tafadhali naomba tu nisamee. Najua nimekosea, usinifukuze kazi. Hii kazi ndo nategemea. Benita akamwambia kwamba kuanzia leo nimekufuta kazi, sihitaji kukuona ofisini kwangu. After hapo nini huyo akasepa zake. Mchizi kabidi kumfuata Benita na kujaribu kumuomba amsamee tu, lakini Benita hakutaka kabisa kumsikiliza. Siku iliyofuata ilikuwa ni siku ya Valentine Day. Sasa mchizi kaja na zawadi kama zote kwa mpenzi wake, na kama itoshi kuna zawadi nyingine kamnunulia mama mkwe wake. Basi mama mkwe akawa anafurahi kweli kweli yani. Wakiwa wanafurahia kuna huyu bidada akaja, anaitwa Gift. Huyu ni binti wa huyu mama pia na ni mpenzi wa Bouma. Sasa binti kapewa naye pia zawadi, akashukuru kweli kweli yani kwa kile ambacho shemeji yake kamfanyia. Wakiwa wanafurahia pale akaingia Bouma. Sasa Bouma bana ana maokoto na katoka kufukuzwa kazi siku sio nyingi. Mchizi kaja na kaua pale. Basi akampatia mpenzi wake na kumwambia kwamba sikuwa na pesa nyingi, ila kidogo nilichokuwepo nacho nimekuchukulia hichi mama yangu. Basi bidada akafurahi kweli kweli yani na kumshukuru mpenzi wake kwa hiki kidogo alichomletea. Mama mtu akaruka naye akamwambia kwamba hivyo kijana unajielewa kweli? Yaani binti yangu alivyo mrembo unamletea kaua. Unahisi hao kaua katamsaidia nini? Sikiliza, naomba utoke ndani kwangu, maana naona kabisa haufai kabisa kuwa mkwe wangu. Basi mchizi haya maneno yalimuumiza sana, ikabidi tu kutoka kinyonge sana. Kutokana na dharau alizokutana nazo, ikabidi kurudi ofisini na kumwomba bosi amsamehe tu kwa kile alichokifanya jana. Binti akamuuliza, kwani wewe ni nani? Mshikaji akamwambia, mimi ni yule ambaye jana nilikumwagia maji na kuomba unisamehe sana bosi wangu. Basi bidada akamwambia, hakuna shida, nimekusamehe, rudi ukaendelea na majukumu yako. Mchizi alishukuru kweli kweli yani. Siku iliyofuata madamu akiwa hapo ofisini ndo ile ameingia tu, akashangaa kusikia kuna mtu yuko chooni kwake. Akajiuliza huyo ni nani ambaye amekuja kutumia choo changu. Mara ghafla akatoka Bouma. Sasa huyu msaidizi wa madam akamaindi mchizi na kumuuliza ni kwa nini kaja kwenye choo cha madam. Mshikaji akamwambia kwamba kipindi nafanya usafi nilimalizia huku, baada ya kuona nimemaliza usafi basi nikaona nibadili tu nguo zangu, hivyo naomba unisamehe sana madam. Huyu msaidizi akamwambia hebu toka na usirudie tena kuingia humu. Sasa kipindi mchizi anataka kusepa, madam akamwambia hebu subiri kwanza. Kisha akamuita mfanyakazi wake na kumnongoneza kitu pale kuhusiana na kifua cha mchizi, maana mwamba akajazia kweli kweli yani. Huyu msaidizi akamkata mchizi jicho la dharau, kisha akanyanyuka na kutoka. Baada ya kutoka, madam akamfata mshikaji. Sasa mchizi alipotaka kuongea, madam akamwambia naomba ukae kimya, usizungumze chochote kile. Madam akaanza kumtazama. Hakika mchizi amejazia kweli kweli hiyo chesti. Sasa madam akamtazama, mshikaji akamuuliza, samahani madam, unahisi kuna kitu nimekuibia, pengine nimekificha kwenye nguo zangu? Madam akamwambia kwamba hapana, sifikiri hicho kitu, lakini nimependa kweli kweli muonekano wako. Mshikaji moja kwa moja akawa ameshagundua kwamba madam amemtamani. Basi mwamba akamwambia, madam, samahani sana, naomba unisamehe kwa kile nitakachozungumza. Kiukweli mimi sifai kabisa kuwa karibu yako, yaani namaanisha mimi ni mwanaume ambaye sistahili kabisa kuwa na wewe, na pia nina mahusiano yangu na nina mwanamke ninayempenda kweli kweli, yani haitotokea hata siku moja nikamsaliti. Madam akamwambia, hongera, angalau leo kwa mara ya kwanza nimemsikia mwanaume mwaminifu akiitetea penzi lake. Wakiwa wanaendelea kuzungumza pale, akaingia huyu msaidizi akiwa na huyu mchizi hapa mkononi kashikilia ile vazi. Basi madamu akamnongoneza pale msaidizi, kisha akasepa zake. Msaidizi naye akatoa maelekezo na kumwambia huyu mchizi kwamba amvishe mwamba hii nguo. Basi huyu mchizi ikabidi kufanya hivyo. Baada ya hapo madamu akaja kumcheki mwamba. Hakika alivutiwa na mshikaji kweli kweli yani. Akamuuliza, hushawahi kuwa modo? Mshikaji akamwambia hapana, sijawahi kabisa kufanya hiyo issue. Basi madamu akamsifia na kumwambia kwamba hakika unastahili kabisa kuwa modo na unapendezea. Ona ili vazi limekutoa kweli kweli yani. Mshikaji haelewi chochote kile, akawa anahisi kama vile ni mambo mageni masikioni kwake. Siku iliyofuata madam kamuita mwanasheria na kuna mkataba pale mezani. Sasa mwanasheria ikabidi kumshawishi mchizi na kumwambia kwamba inabidi ukubali huu mkataba, maana ni mkataba mnono sana kwako. Kubali kuwa modo ili ubadili maisha yako. Sasa mchizi naye hakuwa na pingamizi lolote lile, ikabidi kukubali kusaini mkataba. Baada ya kusaini mkataba, kazi kaanza. Ebane, mchizi anawaka kwelikweli yani, anapigwa mapicha kama yote na picha zake zina trendi kwelikweli mtandaoni. Sasa leo hapa nyumbani kwa kina Gift ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwa mama yao.
Sasa kuna huyu mwamba hapa huwa na maokoto na huwa anamletea bi mkubwa mazawadi kama yote. Sasa bi mkubwa akiwa anafurahia zawadi alizoletewa, mshikaji naye akaingia mkononi kashikilia kijizawadi chake kidogo kidogo. Gift alivyomuona mpenzi wake alifurahi kweli kweli yani. Lakini cha ajabu mshikaji alivyompatia bi mkubwa zawadi, bi mkubwa alikataa. Gift akamwambia, mama, unapewa zawadi? Bi mkubwa akamwambia, nini? Hebu niache, zawadi au takataka tu ameniletea. Hii kitu ilimkera sana mchizi. Kwa hasira sana akageuka na kusepa zake. Upande wa pili huku kwa madam, kazi yake ni kuangalia tu picha za mchizi. Hakika akizitazama anahisi furaha kweli kweli yani. Huyu madam ametokea kumpenda kweli kweli Bouma, ila ndio hivyo tena anashindwa kumwambia. Leo wakiwa wanapigwa picha hapa, wametupia kagofani hivi za kufanana. Cheki hayo mapozi ambayo madam anayaweka kwa mchizi. Hii inaonyesha wazi anampenda kweli kweli Bouma. Lakini Bouma hashalijua hilo, lakini ndio hivyo tena, hana namna, hawezi kupinga maana ni kazi, inambidi afanye tu. Leo akiwa hapo ofisini, Gift akaja. Alipofika tu akaanza kumind Madam Benita na kumwambia kwamba najua kabisa unamtaka mpenzi wangu. Sikiliza nikwambie kitu, kaa mbali na maisha yake. Hata kama umemwajiri sitokubali kabisa umchukue. Mchizi kabidi kumtuliza pale binti. Akamwambia, bidada, ni wasiwasi wako tu, hapa kwangu ni kazi, hakuna jambo lingine baya linaloendelea, hivyo kuwa na amani. Mchizi kabidi kumweka sawa pale binti na kumwambia usifikirie vibaya, tulikuwa tunafanya kazi tu. Baada ya kadhaa kupita, leo madam kamfuata Gift nyumbani kwao, akamwambia kwamba nimejaribu kumshawishi mume wako twende location ya Abuja, lakini amekataa kata kata. Nimekuja kukufuata ujaribu kuzungumza naye ili akubali twende Abuja. Sasa bidada akamwambia, hivyo unafikiri mimi ni chizi eh? Najua kabisa unamtaka mume wangu, halafu nataka nikuruhusu uende naye Abuja. Madam akamwambia, ni kweli kabisa, ninampenda sana mume wako, maana ni handsome boy ambaye mwanamke yoyote yule akimtazama lazima atatamani kuwa naye. Bidada alivyosikia hivyo akamaindi kweli kweli yani, na kumwambia madam apishe ndani kwao, akiendelea kubaki hapa atamfanya kitu kibaya. Madam akamwambia, najua kabisa umechukia, ila nimekuja na ofa mkononi. Nahitaji nikupe naira milioni 10, uzungumze na mpenzi wako akubali twende wote Abuja. Dada akamwambia, penzi langu siko tayari kabisa kuliuza, hivyo nakuomba upishe ndani kwetu. Madam akamwambia, pengine labda nimekupa pesa ndogo naomba niongeze dau, nitakupa naira milioni 15. Bidada akamaindi na kumwambia hayuko tayari kabisa kupokea pesa haramu. Madam akamwambia kwamba pengine nahisi pesa nilokupatia ni ndogo, pengine nahisi pesa nilokutajia ni ndogo, nakupa naira milioni 20 tena nakuwekea kwenye akaunti yako sasa hivi. Vipi, uko tayari kunitajia namba yako ili nikuingizie pesa? Binti alivyosikia hivyo ikabidi kutaja, akataja namba pale fasta fasta, madam akamuingizia pesa. Basi binti akawa ameingia kwenye mifumo ya madam na akakubali kwenda kumshawishi mchizi ili aende Abuja. Baada ya mchizi kukubali, safari ikaanza moja kwa moja, wakawa wamefika Abuja. Sasa cha ajabu zaidi, kwenye hoteli waliofikia chumba kilikuwa kimebaki kimoja tu, na huyu mhudumu akawa anawaomba walale kwa pamoja kwenye hiki chumba. Mchizi alimaindi kweli kweli yani, na kuambia kwamba anawezaje lala chumba kimoja na bosi wake, lakini madam akamwambia hakuna shida, mimi niko tayari kulala na wewe. Hii kitu ilimkata vibe mshikaji, basi ikabidi kukubali tu kishingo upande. Baada ya masaa machache kupita, Benita ikabidi kumuuliza mshikaji, ni kwa nini hautaki kukaa na mimi chumba kimoja? Mshikaji akamwambia hivyo tu, wala sina jambo lolote lile la msingi. Benita akamuuliza, itakuwa pengine haupo sawa, naomba tu nieleze una changamoto gani ili nikusaidie. Mshikaji akamwambia mimi niko poa, sina changamoto yoyote ile. Basi Benita akamwambia jiamini, na ukiwa na mimi hisi kuwa huru kabisa. Mshikaji akamwelewa Benita. Sasa kadri siku zinavyozidi kwenda wakajikuta wanakuwa karibu sana. Leo wakiwa kitandani hapo anapiga story, mchizi akagundua madam ana akili nyingi sana, maana alikuwa akimshauri vitu vya muhimu vya kufanya kwenye maisha yake. Leo wakiwa wametoka kwenye kikao, madam uzalendo ukamshinda, ikabidi kumpiga busu mchizi na kumwambia kwamba amemmisi sana, na licha ya kummisi anampenda kweli kweli yani. Hivyo kwa leo anahitaji amtunuku hata kidogo tu. Lakini mchizi akasimamia misimamo yake, akamkataa madam na kupita zake hivi. Lakini pamoja na kilichotokea, madam baada ya kukata tamaa, siku nyingine tena akaitaka. Sasa mshikaji leo ikabidi kumweleza ukweli, akamwambia madam kwamba kiukweli nimejikuta naingia kwenye mifumo yako, yani kwa sasa nakupenda kweli kweli, yani nimejitahidi kuzizuia hisia zangu zisiwe karibu yako kabisa, lakini naona wazi nimeshaferi. Kipindi anazungumza pale, mara ghafla mhudumu akaingia. Sasa huyu mhudumu alipoingia, madamu akachukia kweli kweli, yani anaona kabisa ilibaki kidogo atimize jambo lake. Basi mhudumu akamwambia kwamba kuna chumba kipo wazi, mwamba anaweza akahamia tu. Mshikaji akamwambia mhudumu kwamba kwa sasa wao wameamua kuishi kwenye hichi chumba, hivyo hicho chumba wapatie tu mteja mwingine. Basi mhudumu ikabidi kuaga na kusepa zake. Ndio ile mhudumu ametoka tu, mshikaji akamsogelea madam na kumwambia leo Hayuko tayari kabisa kuliacha hili tunda, lazima alile. Madamu akamwambia usijali, mimi tayari nishaliosha na nilikutengea wewe tu, linakusubiri. Hivyo kama upo tayari unaruhusiwa kulila. Ebane, mchizi alikuwa na njaa kweli kweli, yani alitafuna lile tunda kama lote. Baada ya wiki moja kupita, mchizi ndo karudi sasa nyumbani. Alipofika tu mageto, bidada naye huyu hapa, na kama unavyojua binti kamisi kweli kweli mchizi. Lakini cha ajabu mshikaji ndo hamtaki tena. Mwamba akamwambia sikiza nikwambie kitu. Kiukweli kwa sasa nampenda Madam Benita. Yani na kuweka wazi, sababu nimegundua wewe si mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Wewe una tamaa sana na pesa. Haujawahi kunishauri chochote kile zaidi ya kutaka tu nikuletee pesa utumie. Na isitoshe mama yako anataka wanaume wenye pesa, mimi sina pesa, siwezi nikawa na wewe. Hivyo naomba unisamee. Kuanzia leo hii mimi na wewe ndo basi tena. Hii kitu ilimuumiza sana huyu binti. Akaona kabisa huyu mshikaji ameleta mizinguo. Akaona sio kesi. Akatoka moja kwa moja kuja kwa Madam Benita. Alipofika akamaindi Madam Benita na kumwambia kwamba uliamua kunionga vipesa vyako ili ukamchezea akili mume wangu aniache, si ndio eh? Sikiliza, sitokubali, lazima atakuwa wa kwangu. Yaani nakuhakikishia sitoruhusu kabisa kumwacha endelee kukaa kwenye maisha yako. Lazima nimrudishe kwenye maisha yangu. After hapo nini, akatoa faka kama zote akasepa zake. Sasa alivyosepa, huyu msaidizi wa madam akamuuliza, "Madam, sijakuzoea hivi. Haiwezekani yule binti amekuja na kutukana, anaongea maneno ya shombo, wewe umekaa tu unamtazama." Madam akamwambia, nimefanya hivyo sababu sikutaka kumuumiza mwanangu. Mfanyakazi akashangaa, "Madam, ina maana una ujauzito?" Madam akamwambia, yes, nina ujauzito. Hivyo sihitaji kabisa kumsumbua mwanangu kwa watu wasioeleweka. Siku iliyofuata Bouma baada ya kujua kilichoendelea akaja moja kwa moja nyumbani kwa binti. Alipofika hapa, mama mtu alipomuona tu mchizi kwa sasa anajua na maokoto, akampokea vizuri sana. Karibu mwanangu, tulikumisi sana, hebu keti chini. Mshikaji mwenyewe akabaki anashangaa. Huyu bi mkubwa alikuwa akinidharau, nilikuwa nikifika hapa anatolea maneno ya shombo, leo ananipokea vizuri kabisa. Basi mwamba akaketi chini, kisha akamwambia bidada kwamba sikiza nikwambie kitu Gift. Nimekuja hapa kukwambia mimi na wewe ndo basi tena. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Lakini sitakuacha hivi hivi. Nitakupatia naira milioni 50 ili ukaanzishe maisha yako. Bidada akamwambia sikiza nikwambie kitu, mimi sihitaji pesa yako, na kuhitaji wewe, na kupenda sana babangu. Tafadhali naomba usiniache. Sasa leo mama mkwe naye anamsaidia binti yake kumbembeleza mchizi asimuache kabisa mtoto wake. Basi mwamba akamwambia kwamba nisikilize nikwambie, ninampenda sana madam na siko tayari kabisa kumwacha, maana yeye ndo mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Bidada akamwambia huyo mwanamke unayenitajia hapa ni mwanamke ambaye alinilaghai mimi imradi ya kupate wewe. Alikuja hapa nyumbani kwetu na kuniomba nimsaidie kukubembeleza ukubali kwenda naye huko safari mliokuwa mmeenda. Na mimi baada ya kukataa alinipatia pesa naira milioni 20 na kuniambia kwamba nimsaidie ukubali uende naye, na ndipo mimi nilipokuja kukuomba ukakubali kwenda naye. Hivyo nikwambie kitu, huyo sio mwanamke sahihi kwenye maisha yako. Kama angekuwa anakupenda kweli asingetumia pesa kunilaghai mimi. Mchizi akamkataa na kumwambia kwamba madam nayemjua mimi hawezi kabisa akafanya huo upuuzi. Basi binti akaonyesha zile meseji na kumwambia kama unakataa, hii namba ni ya nani? Sasa mchizi alivyoziona hizi meseji ndipo alipoamini kwamba ni kweli kabisa madam alimtumia binti ili yeye akubali waende naye kwenye hiyo safari. Basi mwamba baada ya kujua ukweli alimaindi kweli kweli, yani kwa hasira sana akamfuata Madam Benita hapa akamwashia moto na kumwambia kwamba inawezekana vipi unatumia pesa unawadanganya watu ili mradi tu nipate mimi. Sikiliza nikwambie kitu, nimegundua pia si mwanamke bora kwangu, wewe ni mlaghai tu na umekuja kwangu kwa ajili ya tamaa zako. Sasa kuanzia leo hii naomba ukae mbali na maisha yangu, usinijue nisikujue, ukiniona pita hivi mimi nipite kule, sitaki kabisa kukutana na wewe tena kwenye maisha yangu. Madam akajaribu kumbembeleza mchizi walau amsikilize, kuna kitu cha muhimu anataka kumwambia, lakini mwamba hakutaka tena kumpa hiyo nafasi. Kwa hasira sana akasepa zake. Sasa kumbuka madam ni mjamzito na ujauzito ni wa mchizi. Baada ya miezi kadhaa kupita, mchizi alienda mbali sana. Madam Benita kwa sasa anaishi peke yake na tumbo limezidi kuwa kubwa zaidi. Leo akiwa nyumbani hapa na mfanyakazi wake wanapiga story, huku nje tunaona kuna ndinga inaingia. Sasa cha ajabu zaidi, kumbe ni Bouma. Bouma bana akagundua kwamba madam ana ujauzito wake na leo ndo karejea sasa. Alivyoingia hapa ndani hakuamini bana, kumbe ni kweli kabisa alichoambiwa ni kweli, madam ana kibendi. Ikabidi kumuuliza ingekuchukua muda gani ili kunieleza ukweli. Madam akamwambia kwamba ilikuwa ngumu mimi kukueleza, maana tayari ulikuwa ushaniambia kwamba hauhitaji kabisa kuwa karibu na mimi. Sikutaka kabisa kuendelea kukusumbua, maana nilihofia nikikueleza hili ningeharibu maisha yako. Ndio maana niliamua kupambana nalo mwenyewe.
Mchizi akamwambia hapana, ulipaswa kunieleza, maana mimi ndiye baba huyo mtoto. Sistahili kabisa kukaa mbali na mwanangu. Na ndio maana nilivyosikia hili swala nikaamua kurudi. Hakika nawapenda sana, sihitaji tena kuwa mbali na nyinyi. E bana, ni vibe kweli kweli yani. Madam alivyosikia hivyo alijikuta anafurahia zaidi na zaidi, maana alikuwa amemmisi sana Bouma. Basi mchizi akamwambia kwamba hata kama umekaribia kujifungua, lakini mimi nimeimisi, lazima niichape, baada hapo maisha mengine yaendelee. Hebu twende chumbani. E bana, ni pambe kweli kweli yani. Na hapa ndio inakuwa mwisho wa mzigo wetu. Lakini kabla hujamaliza, nipende kukumbusha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Kisha bofya alama ya kengele ili uwe wa kwanza pata mitiririko ya kazi zote kali tunazoziachia kila siku. Niliyekuletea simulizi hii langu jina ni Lamfel. Endelea kunifuatilia, uendelee kuenjoy siku hadi siku. Tukutane kwenye next recap.